Mzadala.
Baba Hebugwa.
Mzadala. Kapata na nini huyu?
Baba Hebugwa.
Mzadala.
Kimekukuta nini Baba Hebugwa?
Mzadala. Kapata na nini huyu? Tumtoe kwanza.
Azam, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi utajisikiaje wapo itakuwa umepatwa na tatizo alafu ukashindwa kusaidiwa?
Nitajisikia vibaya.
Utajisikia vibaya. Sawa. Sasa nadhani sisi kuna kazi tumefanya.
So nadhani tumeifanya.
Sawa. Na ile kazi ambayo tumeifanya ina thamani ya 60,000. Si ndio hivyo? Kwenye ile pesa sisi tumechukua 30,000. Kuna sehemu tumepeleka kwa niaba ya rambirambi. Kwa hiyo tumebakiwa na 30,000, na ile 30,000 ambayo imebaki ndio tumefanya mgao wa shilingi 10,000 10,000. Lakini sasa kwa pesa kwako wewe imepungua shilingi 2,000 kwa niaba ya mambo fulani hivi. Kwa hiyo pesa yako imebakia shilingi 8,000.
Kwa hiyo mambo fulani kivipi unamaanisha nini?
Si usafiri wa kwenda kuchukulia pesa?
Yaani maana kwangu mimi na kwako wewe mbali. Na ulivyofika kwangu wewe ulikuja na kwa miguu, ulikuja na boda boda. Na vile vile inaonyesha, ina maana kwamba sisi kundi letu sisi ndio watu wenye huruma sana eh.
Azam, nisikilize. Sawa. Kwanza angalia, nimetoka hapa nikaja mpaka kwako. Sawa. Nimekuja kukuangalia sijakuona. Ehe, mimi ningefanyaje? Na yule bodaboda ningempa nini? Alafu kitu kingine.
Sikia. Oa.
Sikiliza kwanza, nisikize kwanza, nisikize Azam. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Sawa. Tambua yule ni binadamu. Sawa. Na yule hajapenda kufa. Pia hapa ni mgeni. Hivi angesaidiwa na nani? Sisi binadamu ndo tunapaswa kumsaidia. Hebu chukulia kwa mfano.
Kisu, Kisu. We ni tapeli. Sawa? Sasa mimi ulionitapeli. Yaani nina majina mengi sana yani. Mimi mnyama. Umenielewa? Tembo mimi, kifaru mimi, si mimi. Yaani ndugu yangu umeingia choo cha kike. Yaani umelikoroga hili na utalinywa. Mimi nataka pesa yangu taslimu. Kwa sababu ile shamba lilikuwa na majani marefu. Alafu mimi nilikuwa na shida na ile pesa. Mimi ndo nimefanya kazi ngumu wakati wewe unajilegeza tu, mnajilegeza. Mimi nafanya kazi ngumu kwa sababu nilikuwa na shida na ile pesa. Alafu leo kiolela olela tu unagawa 30,000 kwa mtu fulani, huyo mtu mgeni. Wewe ndio wenye huruma peke yake, wewe au sisi, yani kiufupi si ndio wenye huruma? Watu wote.
Azam, tafadhali naomba unisikilize. Sawa? Kwanza kabla ya kuongea hayo maneno makali ambayo unaongea, hebu jaribu kujifikiria. Je, tatizo limekukuta wewe afu umeshindwa kusaidiwa, utajisikiaje? Au ukitaka yule mtu auze nje ili ukipita pale pananuka, unazibapua uona rizika hiyo hali. Unapendeza kuwa nayo? Kuwa na ustaarabu basi, angalia hata utu.
Lete basi, acha kuongea ongea basi, lete changu.
Tatizo unakuwa unaongea maneno yani tunashindwa hata kuaminiana.
Kisu.
Yaani rafiki yangu mimi nashindwa kuniamini.
Lete changu basi, mimi nataka kuondoka babu.
Isiwe hivyo bana. Unataka kesho tushindwe kuaminiana, hadi kesho mimi sikubebe pesa yako rafiki yangu. Wakati sisi sote tunaishi pamoja. Mbona kwa hivyo? Shika. Sasa ushike.
Unanipaje 7,000?
Hii ni 8,000 lakini sasa shika hii hapa.
Ina maana msimamo wako bado uko vile vile wa kutoa 8,000, 2,000 yangu.
Lakini sasa nimekuambia kwamba tumetumia kwenye usafiri kwa ajili ya hiyo pesa, kufuata hiyo pesa. Kwa nini mbona unapenda sana ukorofi eh?
Chikombe. Nyinyi mlielewana shilingi ngapi?
Katika ile kazi ulielewana 60,000.
Sasa kwenye malipo yaliyopatikana, Kisu amedai kwamba wewe umekata 30,000 ukapeleka kwenye lambilambi. Alafu 30,000 iliyobaki wewe ukakata 10,000 yako, yeye ukampa 20,000. 10,000 aniletee mimi. Sawa?
Ndio.
Sasa kwenye hiyo hiyo 10,000 mimi kanikata 2,000 kudai eti ni bodaboda. Alafu ukiangalia umbali wa kutoka kwake mpaka kwangu ni karibu, na kaja kwa miguu. Bodaboda hiyo imekuwa kuwaje hapo? Yaani ina maana kwamba mimi kanigea 8,000. Kwa hiyo mnaniona mimi chizi, si ndio?
Kaka. Sina maana hiyo. Mimi nimetoa hela 40,000. Mimi 20,000. Nikamwambia hii 40,000. 20,000 kampatie Azam. Sawa? 20,000 ya kwako wewe. Unaponiambia kwamba nimechukua hela mimi nikatoa kwenye lambilambi ya msiba. Hapa kijijini kuna msiba.
Sasa basi nikwambie kiukweli mimi siwezi kumwacha hivi hivi Kisu. Mimi namfuata. Alafu yeye ndo ataelewa kwamba mimi mkorofi design gani. Mimi sitokubali.
Ngoja.
Nguvu tumezitumia wote.
Sawa, ngoja kwanza kaka nikwambie. Mimi nakujua wewe kaka ni mkorofi. Usimfuate. Sawa, wewe usimfuate Kisu. Kisu tutamuita kwa sababu Kisu ni ndugu yetu sisi. Sawa, sisi ni familia. Tutamuita Kisu, tutakaa naye. Eh? Kisu.
Sasa sikia. Mimi bana kiukweli mimi sitokuelewa. Sikufichi, mimi sitokuelewa.
Azam kakangu. Utakuwa Ngoja nikwambie.
Kijiko.
Ngoja nikwambie Azam. Kisu ndugu yetu sisi. Atembee, tutakutana naye. Eh?
Nimechoka ngonjela. Sasa sikia. Mimi namfuata Kisu. Umenielewa?
Blaza.
Mimi namfuata Kisu. Sitokubali mimi nidhurumike. Nipewe 8,000 afu nyinyi mchukue hela nyingi.
Ngoja.
Afu huo mchezo mnaocheza inawezekana nyinyi mmekula njama wote.
Do.
Eh.
Blaza.
Sasa hivi nishaelewa kitu.
Mimi nina njama na Kisu.
Kabisa. Haiwezekani mimi unamtetea Kisu afu na mimi nimepewa 8,000.
Kaka.
Wewe umekula.
Fanya unachokiweza.
Eh.
Nenda.
Na ni kweli. Mimi sitokubali na kule atakachonielekeza. Akiniambia kwamba na wewe umekula. Haki ya Mungu hili. Mimi sitokubali.
Sawa. Wewe nenda.
Asante kwa maji. Tatizo silijui kwa kweli, isipokuwa walionikuta pale na wafahamu Niling'anja na Silimu ndio walionikuta katika eneo la tukio,
Ndio waliokufikisha hapa.
Na ndio walionifikisha nadhani, lakini baada ya kunibeba nilipoteza kabisa fahamu.
Sasa poteza fahamu, shida ni nini au tatizo ni kitu gani?
Mimi kwangu naona tatizo ni stress tu, ni mawazo.
Stress gani hizo mume wangu?
Najua mke wangu, baada ya mimi shamba lile kuungua, akili yangu haijakaa vizuri kwa kweli. Nina uhakika ndicho kinachopelekea mimi kuwa na mawazo mengi.
Lakini mbona mikorosho ile haijaungua yote, imeungua michache tu, baadhi mingine haijaungua.
Halafu upande ule shamba likoungua ndiko tunakopata mazao mke wangu, ndiko tunakovuna sisi korosho nyingi, hata kama mikorosho iliyoungua kidogo. Kabla ya yote, kwa mwanangu yuko wapi Bugwa?
Bugwa? Bugwa ametoka mara moja.
Ametoka? Lakini analijua hili kwamba mimi nimefikia hapa nilipofikia.
Wala alifahamu.
Alifahamu.
Ndio.
Asante.
Haina shida.
Sasa nikuombe kaniwekee maji atakuoga.
Maji ya kuoga.
Angalau niweze kupata nguvu.
Maji ya kuoga.
Asante.
Oh, Chikombe. Chikombe. Oh, Chikombe. Njoo kwanza.
Nani?
Wewe tokea nje hapa. Tena Tena afadhali nimekukuta.
Na wewe bora sasa ulipojileta.
Sasa sikia ndugu yangu. Unajua wewe ndio msaada wangu tosha. Sawa?
Ndio.
Kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Jambo gani?
Mwenzio nina matatizo.
Umeua?
Bora hata ningeua kwa sababu najua nisingekuwa na kesi kubwa ya kuiwaza sana, kwa sababu najua mtu ambaye nimeshirikishwa naye hawezi kuongea chochote. Lakini kwa hili aisee nimekanyaga. Na nimekanyaga kwa makusudi. Azam nimempiga.
Umempiga?
Ndio nimempiga. Mimi ninachotaka unisaidie, sawa?
Ndio.
Akifika Azam kwako umwambie kwa 30,000 tumpeleka kwa Lambilambi. 30,000 ndio ambayo tumegana sisi 10,000 10,000, na kwenye ile 10,000 yake nikachukua shilingi 2,000 ya usumbufu wa bodaboda. Kwa hiyo nimempa shilingi 8,000 tu.
Na kwa nini umpe la nusu? Basi nikupa hata simu kampe.
Jamaa wangu si yule mwanamke wa kule chini?
Mina?
Eh, huyo huyo. Maana yule demu mimi alikuwa ananisumbua kwa muda mrefu, mwenyewe unajua.
Ndio.
Sasa juzi ameingia kwa timing zangu. Na leo ndio ilikuwa siku ya kumalizana. Na leo ndio amekuta na hii hela. Sawa? Kwa hiyo pesa yote akaichukua yeye. Kuanzia kwangu hadi ile Azam. Kwa Azam mimi nimempa shilingi 8,000 tu. Kwa hiyo akija kwako naomba umuelekeze kuhusu ile pesa 30,000 tupeleka kwa Lambilambi.
Na kwa nini ufanye hivyo?
Chikombe, wewe mwanaume unatakiwa ujiongeze. Kwa vitu vingapi unaongopa, unashindwaje kuongopa kwenye hilo?
Sikia nikwambie. Huyo Azamu unayemzungumzia wewe kwamba nisimwambie umempiga nini, Azamu katoka sasa hivi hapa. Sasa hivi Azamu katoka hapa.
Acha utani basi Chikombe. Afu unajua kuna muda mwingine wa kuongea vitu vya serious afu utani yani ukae pembeni unajua.
Sasa hivi Azamu katoka hapa.
Afu unajua mimi mwenzio yaani wewe hujui tu ni kiasi gani ambapo yaani mimi nimefanya tu, lakini mimi naogopa sana. Sasa unapoingiza masiala yako. Go serious basi.
Na amesema akikukamata ama zake ama zako wewe.
Yaani uko serious kabisa kwamba Azam alifika.
Kuna siku mimi nimekuongopea?
Yaani dakika mbili tu hizi, yani nimetoka kumpa pesa sasa hivi mara amefika. Yule jamani roboti ni
yule, si zaidi ya roboti, yule kifaru, mnyama. Babu umeakanyaga.
Nimeakanyaga. Sasa rafiki yangu naomba unisaidie. Yaani naomba unisaidie kitu kimoja, sawa? Yaani mimi nikikutana naye nitamwambia kwamba ile pesa nimeiacha kwako.
We.
Naomba unisaidie.
Wewe.
Mimi si rafiki yako.
Wewe ndugu yangu zaidi ya rafiki sasa.
Haya, sawa sawa. Hapo hapo. Matatizo yangu mimi ni ya kwako, si ndio?
Ndio kwangu mimi.
So unakataaje kunisaidia kwenye hili?
Ngoja kwanza. Kisu. Wewe hela umechukua umempelekea wewe mwanamke. Azamu mimi najua.
Aya, sawa unamjua. Yule demu kanitongozea nani? Yule demu kanitongozea nani?
Ukisema hivyo unafeli.
Hii pesa tumekula wote.
Na nani?
Hii pesa tumekula wote.
Kisu na nani?
Na wewe. Tumekula wote.
Kisu, kisu. Kisu.
Niache. Hii pesa tumekula.
Wewe kisu.
Hii pesa tumekula wote.
Kisu.
Tumekula wote.
Oh, wewe wote na nani kisu? Kisu Azamu yule. Yule Azamu. Mimi namjua Azamu.
Kisu. Kisu.
Hayupo shemu.
Kaelekea wapi?
Barabarani.
Sana ondokaji kizembe? Sasa sikia, mumeo ni tapeli.
Kivipi?
Sisi tumefanya kazi. Umeelewa? Alafu yeye anachukua pesa yangu. Yaani hivi hivi jasho nimelifanya mimi. Alafu mimi nilikuwa na shida na hela. Yaani sijajua kaonga, sijajua kafenyeje. Sasa kwa taarifa yako nakwambia kabisa shemu. Mr. Kishari. Labda cha msingi labda ni kidogo nishushe pressure zangu, pumzi zangu, mlipie hela.
Sina hela shemu.
Hauna hela?
Eh.
Mwambie hivi. Kifaru nimefika, nyati nimefika, tembo nimefika kwa ajili yake. Sawa, na muhitaji yeye anipe changu. Haiwezekani. Kwanza shamba lenyewe lilikuwa na majani mengi na mimi nimefanya kazi ngumu. Yaani nimefanya kazi ngumu kinoma. Sasa nakwambia hivi, ama zake ama zangu. Ndio nakwambia hivi.
Msigombane, muongee shemu.
Urafiki kwa kumtetea mumeo. Ila kwangu mimi hilo haulijui kwamba mimi nimeumiaje. Si ndio? Sikia, urafiki huu nitajua mimi cha kuumaliza. Ndio nakwambia.
Tena sitaki ongezee neno lingine. Sawa? Nitakuadhibu hata wewe mwenyewe. Huu msala haukuhusu. Wewe mwanamke tu.
Wewe masala gani unataka tumizane na chepe hiyo?
Kivipi?
Kivipi sasa uone kama hiyo hospitali utanikata? Ah. Kwani vipi kwani?
Niambie hela watu mpeleka wapi?
Ii. Kafika hadi huko?
Hey, niambie mume wangu hela watu mpeleka wapi?
Hela. Kwanza mimi hata sijafanya kazi kwanza. Sasa mimi hata lenyewe sijui.
Niambie hela watu mpeleka wapi kati mwenyewe amekuja kudai hapa.
Kwa hela mke wangu. Hela mimi nimedondosha tu njiani, imenipotea hata sijui imenipotelea wapi sijui. Kwa hiyo wewe kama una pesa niazime tu mke wangu nikampe hela yake.
Sina. Sina mimi.
Acha utani basi niazime.
Nimekwambia sina. Nichukue wapi mimi pesa nikupe wewe? Sasa nisikilize sasa. Nenda kamalizane na huyo mwenye hela, halafu uje huku nyumbani tumalizane mimi na wewe. Kumefanya kazi bila kuniambia.
Hivi mimi unanichukuliaje?
Kwa kuchukuliaje vipi wakati mimi nishakwambia pesa yako nitakupa? Mimi nishakubali kwamba pesa yako mimi nitakupa. Mimi nishakwambia pesa yako nimechukua sawa. Lakini nitakupa pesa nimejikopesha. Kwa hiyo kuna tatizo gani? Mbona unapenda ukorofi wewe?
Kwa hiyo mkorofi mimi ama wewe? Hasa unajikopeshaje kitu cha mtu bila idhini yake? Kwa sheria zipi labda?
Sheria zangu binafsi ndizo zimenifanya nijikopeshe pesa. Kwa hiyo kuna tatizo gani?
Oi, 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 oi.
Oya, mimi sipendi shari mshikaji wangu.
Vipi, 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 vipi? Toka kule nasikia makelele. Alafu nyinyi ni marafiki. Sauti zenu nazijua vizuri fika kabisa. Vipi shida nini jamani barabarani?
Huyu na rafiki yake wamenidhulumu pesa.
Kesi haiendi upande mmoja. Kisu, wewe na huyu ni marafiki sana. Tunajua sisi yote. Sawa? Na kazi zangu nyingi za kufanya. Lakini siwezi kuacha mnapigana nikawapita kama siwafahamu. Ni kweli umemfanya kitu kibaya kijana kwa hela yake.
Kwa hiyo kumwambia wewe ndio unadhani pesa utapata? Eh? Wewe za pesa yako utapata kwa ajili ya kumwambia wewe. Mimi nishakwambia sina pesa, pesa yako mimi nimejikopesha. Yaani wewe kama kuna watu wanakuogopa mtaani huko, sijui anakuita Simba, sijui anakuita chui, sijui anakuita naye.
Oya, unajibu shombo.
Yaani nakwambiaje? Mwanangu hapa umeapagaa, mimi sikuogopi mwanangu.
Kisu, unajibu shombo.
Yaani ukizingua mimi nakubomoa ujue.
Unajibu shombo mwanangu.
Mimi nakubomoa ujue.
Unajibu shombo mwanangu.
Oya, wewe mimi unanichukuliaje?
Kama mnaamua shari, sawa? Msifanye shari kisubwada. Wataalamu wanasema mkianzisha nyambo nyambo moja kwa moja. Sawa? Kama mmeamua kutoa heshima zenu kuziweka pembeni, familia zenu kuwazalisha wake zenu barabarani bila kujali kitakachotokea, mmeshindwa kuyamaliza. Piganeni.
Eh? Mimi unanichukuliaje?
Unamchukuliaje?
Sikia, nigie pesa. Sitaki shari na wewe.
Kwa unasemaje?
Umenielewa?
Kwa unasemaje?
Nigie pesa yangu, nigie pesa yangu nakwambia.
Unasemaje? Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Oya, mimi sitaki shari.
Azam.
Nigie pesa.
Ngoja.
Umenielewa?
Kwa hiyo unanichukulia unaniweza?
Hebu ngoja.
Oa, nani?
Unanichukulia unaniweza?
Taratibu.
Kisu.
Msongee sana. Msongee,
Au unanichukulia unaniweza?
Kisu.
sitaki muongee sana.
Unanichukulia unaniweza?
Hivyo.
Unanichukulia unaniweza?
Huo ndio wanaume.
Unanichukulia unaniweza?
Oya.
Ngoja. Msongee sana. Huo ndio wanaume.
Ah, unanichukulia unaniweza?
Oya.
Unanichukulia unaniweza?
Kisu.
Panga,
Kisu.
Unanichukulia unaniweza?
panga. Sio vipi?
Okay. Oya. Sitaki bifu na wewe. Utanipa pesa au nipi?
Azam. Azam.
Utanipa pesa au nipi?
Basi ngoja kwanza Azam, ngoja.
Oya, kausha mshikaji wangu oya.
Ngoja.
Oya, sitaki shari na wewe.
Oya.
Oya, nigeta kwangu.
Simama vizuri, simama imara za mbalimbali bwana.
Oya, nigeta kwangu.
Mbalimbali. Oya, nataka iende Instagram au TikTok.
Umenielewa? Oya.
Ngoja, Instagram au TikTok.
Ah, subiri nimuonyeshe.
Ngoja kwanza wewe na TikTok, Instagram au live hapa.
Subiri ngoja.
So Instagram.
Isibaki hapa basi zile.
Ibaki hapa hapa.
Zile.
Hii siri.
Na sawa. Sasa wewe hela ya watu.
Au sio bana?
Wewe mwenyewe hela ya watu.
Okay, poa.
Ah! Oye, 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 oye. Sasa sikilizeni. Hata kama mtaki Instagram wala TikTok. Hii nataka taarifa zenu. Mlifanya nini huko? Marafiki wajinga wajinga nyinyi mnashinda kuelewana, mnapigana njiani. Pumbavu zenu. Mngetoana meno kwanza wake zenu wakafurahi. Na hata viatu vyenu mtavikuta hapa hapa.
Naomba unisamehe rafiki yangu. Pesa yako mimi nakupa. Tukifika nyumbani tu nakupakia mama tena mimi nakupa.
Sikia. Mimi ni gecha kwangu. Tena nitakuvua nguo urudi nyumbani ulivyozaliwa, sawa? Moja. Mbili.
Wewe ndio umechota nimeambiwa. Sasa mbona tuombane lakini? Tuombane basi haya maji tuombane, sio wewe kuchota tu. Maji haya kidogo na mimi nategemea haya. Alafu unajua mimi maisha yangu ya usela hapa. Ni mtu au binadamu? Kisu.
Mzee Wandala.
Rebecca.
Baba.
Karibu mwanangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Na story leo.
Hebuga. Una story gani?
Leo na story.
Sasa mwanangu, mbona kuja unalala hapa unadeka kiasi hiki eh? Wewe sasa mtu mzima bwana.
Ah baba, nakuaje kwa baba yangu?
Ah.
Wewe unataka unifie vibaya?
Wewe nikifa kesho.
Baba usizungumze mambo ya kufa bwana.
Eh.
Baba unazungumzaje mambo ya kufa? Yaani kusikilize vizuri, haya maneno usiongee.
Sasa nakuelekeza hivyo kwa msingi gani? Una habari kwa leo nilizimia? Nilizimia mimi nimeletwa tu hapa, walionileta siwajui. Nakumbuka tu Ling'anja na Silimu basi.
Twende hospitali baba. Mama yuko Twende hospitali kwanza, kama ulizimia utakuwa uko vizuri.
hospitali kwa nini? Subiri kuta nishapona mimi.
Umepona wewe? Kama umezimia lazima daktari amekwambia umepona, umeonana na daktari.
Sasa mwenyewe najijua kwamba nimepona, niko vizuri.
Kwa nini mpaka unazimia sasa?
Kwa kweli wala siwezi kujua. Nimeona tu ile hali inatokea.
Baba, mimi umesema mimi ni mkubwa.
Alafu nilijukua tu.
Hapo sasa nishushe. Baba, wewe kwa mwendo wako huwezi kujukwaa. Mimi najua yale mashamba.
Mashamba gani?
Yale mashamba. Ule moto uliposhika kwenye yale mashamba kwa unguza takriban kama heka hivi kasoro.
Eh.
Utakuwa bado unayawaza wewe baba. Pressure hiyo, ugonjwa wako.
Hapana baba. Mwanangu.
Baba, mimi unajua mimi sipendagi ujue, sema tu mkubwa afokewi. Ungekuwa ni mdogo hapo. Na kwa pia Mungu mimi ningekufokea. Wewe unaumwaje sasa unavoumwa hivyo kwa kuwaza vitu ambavyo havipo? Mimi baba nimetoka kuulizia mkopo yani. Nakwambia ukweli kabisa.
Mkopo nini?
Nataka nikodishe mashamba matatu kwa ajili yako na replace lile shamba moja liloungua. Ili uvune korosho nyingi na anataka mwaka huu uendeshe kigari chako.
Angalia, usichuka chukua mikopo ya kausha damu. Tutakauka damu hapa.
Ihi baba naisikia hiyo. Labda ingekuwa hata kausha maji sichukui kwa sababu bora kausha damu kuliko kausha maji.
Afadhali hayo.
Mimi siwezi kuchukua mkopo wa hivyo. Nachukua mkopo ambao hauna riba, ni kwa rafiki yangu. Nataka tukivuna pia tutamrudishia kupitia hiyo pesa, utapata faida, utapata gari na naamini Mama Samia mwaka huu ataongeza bei zaidi hata kipindi kile ambacho aliongeza Magufuli.
Mimi kutembelea gari? Dereva wewe.
Na kutafuta dereva mwingine. Sasa mimi nataka nile ugali mara moja baba.
Sasa subiri. Kabla hujaondoka.
Ndio.
Hii fimbo yangu ninatembelea iko wapi?
Na iko wapi?
Sioni. Sasa ngoja. Kuna mahala naiona. Ipo uwanja, kwenye uwanja wa bwana mmoja anaitwa Katele. Kwa Katele unamjua? Unamjua yule?
Namjua.
Sasa upo uwanjani kwake hiyo fimbo yangu.
Imefikaje?
Anashindwa kuelewa.
Baba, hiyo fimbo umeionaje hapa?
Usitafute undani sana.
Baba, hapo umenizugazuga hata katika kuongea kuna kitu najua, hebu niibie siri. Mimi si wa kiume niibie.
Muda ukifika nitakwambia, isipokuwa nikuombe fuata ile fimbo. Ifuate ile fimbo kailete.
Sawa.
Sasa unaondoka tu.
Nafanyaje?
Utapata matatizo. Inawezekana uchukue ile fimbo na usionekane. Pengine ikakurusha mbali kabisa ukapotea.
Baba, mbona hadithi za Aladini hizi?
Hapana, huo ndio ukweli wenyewe. Sasa kabla hujaenda huko, hebu nipe mkono. Nenda.
Sawa, ila natakiwa kujidai.
Yaani jidai.
Natakiwa kujidai.
Jidai sana mwanangu.
Au nilale kidogo? Ah. Ngoja niende basi haraka haraka.
Nenda.
Mama akikuuliza, mwambie sijatokea.
Ah, hapana.
Abe sinarudi kula ule sasa hivi, mwambie sijatokea. Ba anaweza akala anakulaga huyo.
Ah.
Akiona nimekuja afu nimeondoka ajua sirudi.
Haya, asante.
Haya.
Fanya haraka nakusubiri.
Ah, sasa hivi tu. Naitwa Mr. Dakika Sifuri.
Nisamehe tafadhali, nakuomba nisamehe. Sina kosa mimi. Nisamehe. Nisamehe. Kwani kosa langu lipi? Nisamehe. Eh? Tafadhali nakuomba. Au kama unataka pesa si uniambie? Eh? Tatizo langu lipi, liko wapi? Eh? Kosa langu lipi? Nimechoka. Eh? Nisamehe. Tumefukuzana toka huko mpaka sasa. Nisamehe.
Wakulu, tunaomba utusamehe kama kuna chochote ambacho tumewakosea mimi na kakaangu. Tunaombeni mtusamehe wakulu. Kwa hiyo tumewakosea kipi nyinyi? Hadi mnafikia tu kwa mnatukimbiza namna na mimi na kakaangu eh? Kwa hiyo tumekosea kitu gani? Tafadhali wakulu, naomba mtusamehe. Mtuache na maisha yetu ya amani wakulu. Mbona mnatutabisha namna hii? Kaka, watakusamehe eh? Watakusamehe.
Mimi nakuomba wewe unakuomba nani huko? Wakulu wako wapi? Mimi na wasi tunakimbizana toka huko. Tuko huko tulikotoka mpaka hapa tunakimbizana. Wakulu wako wapi huko? Kuna wakulu huko. Mimi nakuomba wewe nisamehe mdogo wangu. Eh? Tabia gani hizo kupotea hizi? Hivi tabia za kichawi umechukua wapi mdogo wangu? Eh?
Kupotea?
Ndio. Wewe umepotea pale, mimi nimestuka. Nimestuka nikakimbia. Eh? Ndio ukapita unanikimbiza hadi hapa tuposimama.
Kaka.
Tabia gani mimi?
Kaka.
Eh?
Sasa ndo napata picha.
Eh?
Itakuwa ile fimbo ambayo nimeitupa pale nyumbani.
Ile fimbo iliyodondosha chini?
Ndio, kwa sababu ile fimbo nilipoiokota tu Azam alistuka na kukimbia. Sasa na wewe unavyozungumzia hizo habari za kupotea ndio unapata picha. Kaka, naomba turudi nyumbani tukaiangalia ile fimbo kama tutaikuta kaka.
Basi twende tukaangalia pale tulipoiacha. Hebugwa, acha fimbo hiyo.
Niache fimbo?
Ndio. Aliacha ile fimbo chini. Au hujanielewa? Mimi nimesema acha fimbo chini. Hiyo fimbo kaiacha mdogo wangu hapa. Na ndo tuloijia hiyo fimbo.
Sawa, mimi siwezi kubishana na nyinyi, lakini naomba nikwambie kitu. Hii fimbo nimetumwa na mzee wa Mdala. Mzee wa Mdala ndo kaniambia nije nifuate fimbo yake. Fimbo yake, hii fimbo yake. Sasa kama mnaona hii fimbo ni ya kwenu, mna uhakika mnaweza kuibeba. Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka kuibeba hivi kuna kitu kafanya ndo nimeibeba. Sitaki kuficha.
Tulia, tulia.
Sawa, natulia.
Wala yasiwe mengi.
Na sawa.
Mdogo wangu, hii fimbo wewe jana ulikuwepo nayo hapa. Ulitoa wapi? Maana asije kutuibia hapa.
Ulitoa wapi? Nakuuliza vizuri, ulitoa wapi? Blaza, ngoja nikwambie, hii fimbo hii kama kuna mtu anaitaka nimbebeshe. Usione mimi nimeshika kwa kawaida. Nikikupa unaweza kuibeba nikikutuisha?
Ukimpa nani?
Wewe.
Ah. Umenielewa nilichosema hapo?
Umesemaje?
Kaibeba nani jana?
Ah, kwa hiyo nimpe huyu.
Mpe.
Alonizuia fimbo ni nani?
Nimesema hiyo fimbo kaacha mdogo wangu hapa jana.
Blaza, niache uani. Niache hapa uani kwenu. Hii fimbo nimekwambia ya mzee wa Mdala, baba yangu mimi, baba Hebugwa, fimbo yake hii fimbo. Kaniambia nije niichukue. Tena kasema hii fimbo kafanya hivi. Tena ngoja nikwambie alivyofanya, kafanya hivi. Ah, yule ni mwamba mzee. Si nitakuwa kama yeye. Kafanya hivi. Hii fimbo ipo kwa Katele. Uani. Kaichukue ile fimbo kwa Katele. Imefikaje? Ah, wewe kachukue tu fimbo kwa Katele.
Kajuaje kama iko kwangu?
Sijui. Twende tumfuate. Shika tumfuate. Shika tumfuate. Au chukua fimbo yako.
Tulia.
Wewe nikuachie fimbo?
Mpe.
Ya kwangu ya kwenu?
Ni ya kwako.
Ya kwangu nimetumwa na mzee nampelekea fimbo yake.
Haya, nenda naye.
Sawa. Alafu wewe blaza, huyu hapa kijana tabia yake mbaya. Nimemkuta anapigana na Azam. Umefanya kazi Alafu pesa yeye hajampa. Ah, wewe acha kunifanya hivyo niongee.
Sasa wewe unamkonyeza mkono ili wewe.
Kwa sababu gani? Pesa hajampa mwenzake. Wewe ndakupa kofi. Pesa hajampa mwenzake. Kilichotokea Azamu akataka kumuua. Mimi nikawa nashabikia ule ugomvi kwa lengo la kutaka kuangalia wapi mwisho nisaidie. Nikataka kuingilia ule ugomvi, maneno yale wamalizane kimya kimya, dogo akawa mkali, majibu ya hovyo, majibu ya chooni ya kujisaidia haja ndogo. Hebu kausha.
Mbona utulii?
Tulia. Umeona? Blaza, hii tabia yake mdogo wako. Kuna siku atakuja amtoe macho. Sio vizuri, yule ni mwanaume mwenzako. Mmefanya kazi, nakwambia na wewe hivi, umefanya kazi vizuri, mmemaliza, alafu unamfanyia vitu ambavyo havieleweki. Sio vizuri bwana. Mpelekee hela yake.
Hivi tulia. Wewe unafanya hivi, unaona mimi siwezi kufanya hivi. Na mimi naweza hivi.
Mwambie bwana, sio vizuri.
Mtu anaongea wewe unafanya hivi, unafanya maana yake nini?
Sio vizuri.
Wewe mwizi, wewe kibaka, mdogo wangu tabia yako si nzuri.
Umeelewa? Uache.
Paka fimbo ya watu umeiba hiyo.
Umeiba? Wewe umeibaje kwanza? Hebu nifundishe ujanja. Haibiki, nifundishe.
Ah, chukua basi hiyo fimbo. Ianze wadada, chukua.
Oh kaka, naona sema mimi.
Ah, mimi sitaki.
Chukua basi ndio, chukua.
Namwambia baba mwenyewe anaing'ang'ania. Chukua. Ah, sasa. Sasa kesho blaza kuna mechi.
Mechi.
Team Failure kesho tutakuwa mzigoni.
Okay, timu Feria yetu ile.
Tutakuwa mzigoni.
Na mimi ndio shabiki mkubwa wa timu Feria.
Naomba uje.
Ah, ngoja sijajua. Timu Feria si ndio hii?
Hii ya huyu. Ya kwetu ya mpira.
Haya, haina shida.
Wewe fanya mpango uje mazoezini.
Na wewe si uende babu. Wewe unasubiri nini hapa? Si uondoke wewe, si ushaongea,
Haya.
Unakataa eh?
si uondoke.
Hebu bwana.
Unaona?
Unakataa timu Feria sio hii eh?
Ah, hiyo hiyo.
Haya, tembea.
Hebu sembee nitembee, mbona naambia nitembee kizembe.
Wewe nenda babu, wewe unasubiri nini? Si uondoke.
Taratibu, taratibu.
Kwani unanifuata nini wewe ondoke?
Ondoka basi na hilo lifimbo lako bwana wewe. Ondoka.
Nenda ndani.
Hebu huku njia hiyo, ondoka, ondoka.
Taratibu. Sawa sawa.
Huyu vipi huyu? Ni fimbo gani la ajabu? Likichukua na mtu anapotea, akiliacha anaonekana. Lile lifimbo lile kweli lifimbo la usalama lile. Mdogo wangu. Acha vitu vya kokota vya ajabu ajabu hivyo bwana. Wewe vipi bwana?
Kaka, kuna kitu nimeona. Kumbe ndio maana Ebugwa anakuwa jeuri sana. Kwa ajili ya ile fimbo ya babake ndio maana anakuwa jeuri jeuri. Yaani akikuta kitu cha mtu anaparamia.
Achana.
Akikuta watu ana nani ameshadadi. Ndio maana.
Sikiliza. Sikiliza wewe mdogo wangu.
Mimi niliposikia sauti yako nilijua wewe umetoka. Maana kawaida yako kitoka tu urudi tena unakula huko huko, mimi chakula chote nimekula.
Nilimwambia baba mimi. Sasa mama, kwa nini sasa ulifunika hivi? Mama, sasa mimi na njaa inakuwaje? Mama na wewe. Yaani umefunika kabisa hivi mama, umefunika tu hivi. Kila sehemu unapeleka chakula. Baba unaona msusi ambao ni hamna tena.
Habugwa.
Eh?
Kwa hiyo unalia njaa.
Sasa mimi nilikwambiaje? Wewe umeniagiza. Nikwambia kabisa angalia, mwambie akisikia sauti inapepea ujue hamna msosi. Ah. Mama.
Sasa unasikia mwanangu, usipate shida. Mimi niliwekewa chakula.
Eti?
Twende tukale.
Ah, hapo safi sana.
Twende tukale.
Ya shida.
Usipate shida wakati mimi nipo.
Nataka nimwambie mama.
Mwanangu unasemaje?
Najua unichukie unanipenda. Naenda kesho kwenye ligi nimwambia baba. Japo kupigana kupo lakini tukishinda mimi siwezi kukosa hela kidogo.
Sasa
Timu yetu ikishinda siwezi kukosa hela kidogo. Mimi sasa nitachofanya nitakununulia dera.
lazima mtapata hela.
Alafu baba nitamnunulia kanzu. Ila wewe dera lako nitalipunguza mkono hata kidogo.
Uza mkono.
Tatizo lipi tena?
Sasa ili sio mimi napopata tabu, sehemu nawekaga chakula nimekosa, hapa nimekosa. Na mimi napunguza mkono apeleke kwa fundi asumbuke.
Lakini mke wangu mimi
Mkeo si ndio mama yangu mimi lakini.
Unachekesha kweli mwanangu.
basi sawa.
Sasa kupunguza mkono nitavaaje?
Sasa unaenda kushona.
Basi twende tukale, twende tukale.
Takuwa nimelipiza kisasi mama.
Twende tukale.
Na Binti Selemani, huyu Binti Selemani naye.
Wewe.
Mama, Binti Selemani ana kwao.
Kwa nini sio kuona kwako?
Mama, unasubiri jua likizama ndio chakula kilio chakula changu.
Ninakaa tu na njaa nakusubiri wewe.
Msosi si umenipikia mimi Binti Selemani huyo uso.
Mimi najua wewe unakula huko huko, ndio maana nimechelewa kurudi.
Wewe ujala. Wewe ujala ni Binti Selemani, mimi nakujua.
Wewe mtoto wewe.
Azam, kwanza nitangulize samahani kwako kwa sababu halikuwa lengo langu mimi kuchukua pesa yako, ila kama unavyojua mambo ya wanawake ni tamaa tu za mwanamke ambazo zimenikuta. Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi na nimegundua ya kuwa tatizo moja linaweza likazaa tatizo jingine, kwa sababu Ile pesa nimechukua kwako nikaenda kwa mwanamke, lakini hakuna faida niliyoipata. Maana baada ya kumaliza tendo tu hakuna faida tena. Haizidi haipungui, naongeza matatizo kwako wewe, tunagombana bila sababu, tunazozana bila sababu. Lakini pia kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kwa mimi sio mchawi kama unavyonifikiria. Ni fimbo tu ambayo niliiokota ya mzee wangu Dara ndio ambayo mimi ilinifanya nipotee kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini kiukweli mimi sio mchawi na sina mazingira ya uchawi kabisa. Na usiniogope kama ulivyokaa unanifikiria. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa mimi nataka nikupe pesa yako ili ugomvi uishe. Mimi nataka urafiki wetu uendelee kudumu kwa sababu mimi nawe tumetoka mbali sana.
Sahihi.
Samahani sana kwa yote niliyokutendea.
Nashukuru, ila kwa sasa sina change.
Haina sababu ya kunipa change. Sawa. Hiyo iliyobakia hiyo ni kama malipo yangu kwako kwa kile ambacho nimekutendea.
Sasa hivi ule usumbufu wa bodaboda au sio bwana, ninao mimi au sio?
Kwa hiyo unayo tu, mbona ashapita hayo?
Ete.
Twende na mengine.
Ila siwezi kusema sana. Sawa? Nachoshukuru umejifunza kitu. Umeelewa? Hii dunia na kama hii dunia, lakini tambua kwamba moyo usikupelekeshe vile unavyotaka, utafeli katika maisha. Alafu kiangalia mimi na wewe ni ndugu. Umeelewa? Yaani ni marafiki. Kwa hiyo mila kwangu limeisha. Umeelewa? Kuwa happy kabisa kabisa. Na mimi nilitaka tu nikufundishe kwamba usiwadhulumu na wengine. Sijui umenielewa? Ila cha mwisho ninachomalizia. Leo mazoezi yapo uwanjani. Sawa? Alafu kesho tuna game. Kuna timu kesho inakuja, timu feli ambayo ni sisi. Mimi, Azam, kuna Ibugu hapo, sawa? Alafu kuna Chikombe, umenielewa? Kwa hiyo uhakika kesho na naamini tutaweka mengi.
Kesho. Sio hiyo mechi sio ya kukosa.
Kwa hiyo jiandae.
Haki ya Mungu mimi nafika.
Au si? Haina shida mzee.
Hapo niko na tagi langu. Wewe naanzaje kukosa?
Baba. Mwanangu. Nadhani nimeshakula.
Nimekula.
Sasa kwa kuwa umeshakula, mimi naona nitumie fursa hii kujibu ile swali ambalo uliniuliza
Sawa.
kuhusiana na swala zima la fimbo. Kwanza nishukuru umeniletea hii fimbo.
Sawa.
Sikudhani kama unaweza ukaileta vizuri na kawaida ikafika.
Kwa sababu ulinipa maelekezo na kuna kitu ulifanya mwili wangu ukapata mshtuko. Kwa hiyo nilikushangaa kidogo, lakini kwa sababu ni baba yangu kaona sina haraka. Nitakuuliza tu na nitamani nikuulize wakati nimetoka kwenye mpira.
Basi usishangae. Hii fimbo ina mambo mengi sana. Hii fimbo mimi ni hazina yangu.
Kweli baba?
Ni kweli kabisa. Kubali hilo. Na hii fimbo ndio inayokufanya hata wewe kuishi vizuri.
Hii
Hii hapa. Unaishi, unatembea, hakuna matatizo kwa ajili ya fimbo hii hapa. Mimi fimbo nimeirithi kwa babu zangu.
Kweli?
Na nina uhakika wewe utairithi fimbo hii hapa.
Nashukuru kwanza.
Unashukuru kwanza?
Nashukuru kwanza kwa sababu siwezi kutamani kurithi vitu ambavyo havina nguvu kwenye maisha. Manake kama hichi kitu ni nguvu, vilivyosalia vyote vitakuwa chini ya nguvu hii.
Basi mwanangu, hii fimbo ni nguvu. Tena nguvu kweli kweli. Hii haichukuliki chukuliki tu, na ndio maana nimekwambia fuata ilipokuwepo na umeikuta na umeondoka nayo.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua bila utaratibu maalum. Kwa hiyo mwanangu, nakuweka katika utaratibu maalum wa kuwa na fimbo hii hapa.
Baba, asante. Nashukuru kwa maelezo haya na nafasi ambayo unanipatia.
Ndio. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa hii ina hadithi kama ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na kifimbo. Anatembea nacho. Ye mwenyewe ndicho ambacho kilikuwa kinampa nguvu na anaitikisa dunia.
Mimi nina fimbo hii hapa. Nadhani baba ukiangalia katika mji wetu huu na maeneo haya, mimi naheshimika, mimi naogopwa. Kwa hiyo haya yote yanapatikana kwa ajili ya fimbo hii.
Kwa hiyo ni moja ya silaha ya familia.
Ni moja ya silaha ya familia. Tembea kifua mbele ukiitegemea fimbo hii,
Niliwahi kusikia hadithi ya kuzungumzia mtu kuwa mwanaume. Ina maana wewe baba yangu ni mwanaume wa kweli.
na siku moja wewe mwanangu utakuwa mwanaume wa kweli.
Sasa hivi bado mwanaume mvaa suruali.
Wewe sasa hivi vaa suruali, lakini nadhani picha kidogo umeiona leo.
Ah, baba. Ah, kwa kweli kwa maelezo yako na nilichokikuta kule nilipoipata hii fimbo kwa maelezo yao, picha nimeipata. Sasa baba, nashukuru kwa maelezo haya.
Naam.
Ila kwa sababu tuko pamoja, utakuwa unanijazia jazia nyama kila siku. Sasa hivi na haraka nashindwa kusikiza vizuri.
Hii kila siku.
Utakuwa unanipa maelezo.
Aha.
Sasa hivi na haraka na nataka niende uwanjani.
Kwenda kucheza mpira.
Eh.
Wewe unacheza mpira?
Sasa mimi kesi nishakwambia na tunashindaga kabisa.
Wewe baba, unacheza namba ngapi kwa mfano?
Baba, swali lako basi, swali lako hilo ni gumu. Mimi nikwambie tu, mimi katika timu yetu mimi ni mtu muhimu sana. Mtu muhimu. So usiniulize habari ya namba ngapi. Mimi ni mtu muhimu na sisi timu yetu ni timu ya watu waliofeli. Tunajua watu wenye umri fulani, watu waliofeli maisha wakakata tamaa. Yaani ila tunashindaga baba, usicheke, tunashindaga. Eh, tunashindaga.
Wewe mtu umefeli, umeshindwa katika maisha hata namba unayochezea haijulikani. Wewe kocha
Mimi namba nacheza najua siku 13.
au benchi la ufundi?
Mimi 10 hapo ndo umenipata. Yaani mimi ninachezaga namba yani nani kipindi cha pili namba watu wachezaji wanacheza 11. Kwa hiyo mimi waga ni kwa kuingia kipindi cha pili na kuaga wa 12 au wa 13.
Na tatu.
Kwa hiyo namba yangu mimi 13. Ila nikiingia kule ndani inabadilika, inaweza kuwa 9.
Baba, kwa kweli leo umeniacha hoi.
Ulikuwa hujui unaendaga wapi?
Namba huijui, unaingia kipindi cha pili, basi basi tu sasa, ili mimi nikajiridhisha, twende tukaangalie, nikakuangalia ule ucheza mpira.
Baba, unataka kugundua madhaifu yangu? Hapana, weka.
Wewe ucheze mpira. Wewe upo kwenye benchi la ufundi.